Sasa ndugu yangu Smart Joker. Juzi nimepitia masaibu. So unajua mimi nafanya kazi ya bodaboda. Kumbe kuna jamaa alipoteza kasimu kale kanaitwa Kabore kadogo. Sasa huyu jamaa alikuwa ananitangazia watu mimi ni mwizi, mimi ni mwizi, mimi ni mwizi, si ndio? Sasa siku moja nikawa napita kwenye karibu wako. Akanisimamisha nikakataa. Nikamwambia wewe acha ujinga, mimi sitaki story zako. Kaenda. Siku nyingine hivyo, siku nyingine. Sasa juzi nimepita bwana, nikiwa naenda huko Lavi. Nikamwona ako hapo bwana. Sio wako na stage yao ya bodaboda pia. Mtu wa bodaboda kama mimi. Sasa wakati nilikuwa napita akanisimamisha. Akasema wacha leo tu leo liwe, wacha nimsalimie leo. Kumbe bwana anakuja akanisalimia akakota. Wewe wacha akakota namna hii. Akasema eh. Kabla unajua nikamuuliza swali. Kwa nini unaniharibia jina mimi nikuibia kasimu? Waja akaniambia ati mimi sikuharibia jina bwana. Wewe uliniibia. Akasema mbele ya watu akapika story. Unajua watu wanasikiza wanasema mimi ni mwizi. So unajua wakisema mwizi kuna watu wanatafutanga tu kuua watu. Watu wakaanza kukasirika hapo kuchemuka kuchemuka. Sasa kwa sababu mimi ni mtu wa pikipiki, watu hawezi toka huko nje wakuja wanipige mimi ati mimi ni mwizi. Unajua kulienda aje? Mimi tukaambia tukaongea tukaongea. Kama sasa mmoja wao alikuwa mlevi. Kumbe vile ni mlevi, akaanza kuchachisha akasema kama jamani mwizi mbona anakuwa na hai na anakuwa hapa hivi. Mimi nikasahau kumbe warafiki zake wote ni walevi bwana. Nikasema kuna walevi wengine hapa wanaanza kuniambia mimi ni mwizi. Warudi waligeuka mimi bwana. Kumbe mtu ni mlevi lakini hataki kumuita mlevi. Walinigeuka. Na nyinyi sikafu. Walinyoka nayo bwana. Walinyoka nayo karibu bwana. Nikaenda nayo mpaka hapa chini. Nikauliza bwana, mbona mnaninyoka? Niambie unatuita walevi na sisi tutakutetea. Bwana usiwahi ita mtu hata kama ni mwizi, usiwahi mwambie mwizi mbele ya watu. Kama ni mlevi, usiwahi muita mlevi mbele ya watu. Mtu anafanya yeye ni mlevi atakunywa, lakini hataki kumuita mlevi bwana. Na ni jina yake anaogopa bwana. Ni kama mimi ni mtu wa bodaboda, uniite mtu wa bodaboda. Kwa nini sikubali? Anakasirika bwana. Walinitandika bwana. Wewe ngoja nikwambie bwana. Walinivuruta bwana hizi kama mimi nadhani nilikika baridi peke yake. Kumbe ni wanataka uniua, ulinyoka nayo.
Sasa kitu napenda na historia yako.
Bwana walinihangaisha.
Unaona kitu napenda na historia yako ni kwamba wewe hauwezi nyongeka.
Aligeuka. Ah, wacha kusema hivyo bwana. Walinyoka nikasikia uchungu bwana, nikaanza kuomba msamaha. Nisamee bwana, nisamee. Nisamee bwana.
Uko na shingo kubwa hii ndio
Hapana, hii pia ni kubwa bwana, walinyonga nayo.
Sasa hii ndio inaitwa shingo la upanga.
Hapana, walinyonga nayo bwana. Ilibidi ninyenyekee kama mtoto. Niseme bwana, nyinyi si walevi, nyinyi ni watu wazuri bwana, nyinyi ni watu wazuri, nyinyi si walevi. Mnisamee bwana, mimi sina ubaya. Eh, usicheze bwana, watu pikipiki wakigeuka ni wabaya. Sikile nikiangamia bwana, usicheze. Na alafu watu mtu anakunywa pombe bwana, amelewa mpaka hata kuongea ni mlevi. Lakini hataki kumuita mlevi bwana. Nikigeuka bwana, karibu bwana nyonge bwana. Eh, watu usicheze nao bwana. Watu wabaya. Mimi nadhani nilikika baridi peke yake, kumbe ni silaha inaweza nimaliza.
Mimi sijawahi ona mtu mwenye anapiga story ya huzuni ya kismile. Huyu ndio wa kwanza. Ati walinichoka bwana. Walinichoka.
Kwani
Karibu waniue. Akachukua kisu akanidunga kwa tumbo.
Ah, sisema kisu. Wewe kuja bwana, unaharibu story yangu wewe. Ndio kuna story alafu nataka.